Hivyo, kwa kuzingatia hilo kwamba bei ya mafuta inaenda kwa kasi, tozo za taasisi ni ndogo, pesa nyingi tumezipanga kwenye vitu tunavyovitaka vya maendeleo. Kutokana na hivyo, serikali ilianza taratibu za kuchukua mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia na kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF kwa ajili ya kuweka ahueni kwenye bei za mafuta na bidhaa nyinginezo zinazogusa maisha ya Watanzania. Mchakato wa kuchukua mkopo huu uko mbioni kukamilika na ahueni ya kupanda kwa bei ya mafuta na bidhaa mbalimbali itapatikana kutokana na mkopo huu katika mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, kutokana na mahitaji ya wananchi, kutokana na maoni, ushauri na mapendekezo ya waheshimiwa wabunge, kutokana na maelekezo ya chama chetu cha Mapinduzi, kutokana na ujasiri wa rais wetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba mwaka ujao wa fedha ni mbali kusubiri ahueni hii, na akaelekeza kwamba ahueni itafutwe haraka zaidi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais ameelekeza katika kipindi hiki kabla hatujafikia mwaka mpya wa fedha, serikali ijibane, ijinyime na zitolewe shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta hapa nchini. Kwa hiyo serikali imeamua kutoa shilingi bilioni 100 sasa kwa ajili ya kutoa ahueni kwa bei ya mafuta. Mheshimiwa Spika, ruzuku hii inatolewa kwa kupunguza matumizi ya serikali katika kipindi kilichobaki cha mwaka huu wa fedha. Kutolewa kwa ruzuku hii hakutagusa miradi ya maendeleo ambayo inaendelea.
Nukta TV.